JKIA.
JKIA, Jomo Kenyatta International Airport
International Airport.
Ya kwenda ng'ambo.
Ya kwenda ng'ambo na kurudi hapa Kenya na kwenda Kisumu na kufanya shughuli zingine. Mr. Speaker, mimi naelewa hakuna siku serikali ya Kenya itatoka nje ikuambia ya kwamba hiyo kiwanda tumeuza. Hiyo utangojea mpaka shosho yako amuke. Utangoja mpaka shosho yako Kamau mwenye ulizika last year ataamuka. Ukingoja serikali iseme ya announce ati imeuza, my friend, utangoja. Mimi najua hiyo Kenyatta, hiyo kiwanja imeenda, Jomo Kenyatta imeenda. Mtu anakuja hapa anasema ati imepeanwa sub kwa 30 years na mwenyewe ako na 40 years. 30 years atakuwa na hii mafuta yenye anakula ovyo ovyo, anakula mtura kama mbuzi kwa barabara.
Ana pata na kufa. Ana 10 huwezi mpata.
Mr. Speaker, sisi kama vijana lazima tuongee ukweli. Watu wawili hawawezi kaa mahali watuumize, ati tukiongea ati tulikuwa hiyo mrengo, ati tunyamaze tu.
Nani na nani?
Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, toka uambie Wakenya Jomo Kenyatta iko namna gani.
Yes. Yes.
Mimi najua Raila Odinga angekuwa upinzani, hii maneno angekuwa amelipua.
Hajawahi kuwa upinzani.
Saa hii Raila Odinga mwenye mimi najua angekuwa hajaenda kwa serikali, Raila angeita watu Kamukunji kueleza mambo ya airport.
Asapewa nyama.
So tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umeenda pale na imetokea Jomo Kenyatta imeenda, tokea useme ni hilo 40 billion yenye mlikuwa mnaendea ni ilikuwa ya Jomo Kenyatta ama ilikuwa gani yenye mlikuwa mnaenda wewe na Ruto, watu wawili. Saa hii sasa, Mr. Speaker, maskini hana chake. Mheshimiwa Raila saa hii chakula yake imeshapimwa na daktari, inapikwa. Na wewe uko hapo unapika tu kelele nga, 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 nga. Utapiga kelele na unakula chakula ya sumu huku Soweto. Ugali sukuma, ugali maragu.
Na matumbo hapo chini.
Mimi sio mtu wa Karen, naongea nikiwa mtu wa Jacaranda, natetea wa Kenya. Mimi sikai Jacaranda. Mimi nakaa hii Soweto. Hii porojo mmeanza mambo ya Karen, wachaneni nayo. Mimi ni mwananchi wa Soweto na mimi ni mwananchi Mkenya asili wa kawaida ambaye natetea wa Kenya.
Ulionekana
Mr. Speaker, hatuwezi kosa kuongea ati najua sasa watu wanasema Oscar Sudi amenibaia, sijaona nyumba yenyewe.
Ulionekana
So ulitumwa utafute. Ulitumwa utafute nyumba bwana.
Mr.
Umekataa hiyo mambo ya nyumba.
Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naambia government yetu ya Kenya, ukiona wale watu wanagoma, wale wanafanya Jomo Kenyatta, wanajua ni nini wameona, ndio maana wanaenda strike.
Hutaki hiyo nyumba.
Hakuna siku mfanyakazi mshahara yake itakuwa sawa aende striking, hiyo haiwezekani. So wale watu wa Jomo Kenyatta wanajua ni wapi wamefinywa. Na Mr. Speaker, tumeona hii Kenya kampuni mingi zimepeanwa sub, zimeanguka, haziko. Webuye Pan Paper out, Mumias out, Sony Sugar out, imepea Chemelil out, Moroni out, JKIA ndio hii pia itaenda out.
Imeenda. Sony Sugar, Chemelil, Moroni,
Kwa sababu gani? Watu wanaiba pesa wanaenda kuficha nje.
Molasses pia waliuza, ni pesa yetu.
Juzi Wavinya Ndeti amekuwa na 600 million kule nje, pesa yetu. Mumama mwenye anakojoa ako na 600 million. 600 nakojoa kama nimesimama hivi, mama lazima akae hivi.
Nuru, wewe uko juu.
Kwa balcony.
Rudi kwa mada.
Kwa balcony.
Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tukitaka tukue safe na uongozi, vijana washika ID na mtoke nje 2027 tumalize mambo ya corruption na tuchague vijana wenzetu. Hii mambo ya kusema ati fulani ako na pesa, ati Waluya ndio wanakuanga na hiyo tabia, ati mwenye amenipea ndio wangu, Mluya na Mjaluo, ati mwenye amenipea ndio nitapea.
Mluya na Mjaluo wajinga zaidi. Ati huyu anatoa sana.
So Nuru, enda kwa mada kwa sababu wale wenye wanasema Waluya na Wajaluo hata wao ni Waluya na ni Wajaluo.
Mr. Speaker,
So wanajiita wajinga.
Kumechanuka.
Hata pia mimi ni Na ni
Kumechanuka.
Sawa sawa, endelea, endelea kwa siasa.
Mluya naongea.
Endelea kwa siasa.
And Mr. Speaker, lazima tuelimishane hii Kenya, tukitaka uongozi tutafanya aje tupate uongozi bora, sio ya kwamba ati mwenye amenipea thao ndio nitapea kura.
Anaso.
Mr. Speaker, unasikia aje mtu akikuja akikupea thao umchague, alafu apotee miaka 5 na hiyo thao yako yenye amekupea imekusaidia nini?
Mwaka 5.
Hakuna unga imeisha.
Rent unalipa 3,000.
Yes.
Chakula mtu anakula kwa siku moja, mtu inafaa ukule 400, mtu wa chini 400.
Ndio hiyo.
Rent mimi silipi 3,000.
Usiku na mchana.
Wewe unalipa ngapi?
6,000.
Wewe unajuaje nalipa 3,000?
Mada ingine ilikuwa gani za Speaker?
Aku imeisha, imeisha.
Security, security.
Sawa. Nikimalizia mambo ya security kule ni kwa Didmus Barasa, kwa kina Deno kule Bungoma.
Kwa kina Deno usiende mbali, kwa kina Deno.
Unajua watu wa Bungoma, security inaanza na wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hii Kenya, kwa nini security inakuwa mbaya? Kwa sababu vijana hawana kazi. Akikwambia nipee simu na unakataa nayo, utanyongwa.
Hey.
Wale watu wanauana si ya kwamba wanataka kuuana, ni venye ameona simu ya 200 na hana kitu kwa mfuko, achukue hiyo simu auze apate unga kwa nyumba. So mimi
Lande.
Ongea.
nataka niseme hivi, upande wa kina Deno kule Bungoma, Wetangula ndio speaker, Musalia Mudavadi ndio anajiita namba 3 kwa serikali. Hao waende waongeleshe Kindiki. Kama kuna vijana wanaua watu huko, Kindiki atume watu kule. Mwisho, Mr. Speaker, mada ya Museveni sikuwa nimeongea, and let me finish to the Museveni. Thank you, Katel. Mr. Speaker, nataka kuaddress Museveni kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda, na hii message ikufikie
Wewe.
Kizungu.
Mr. Museveni.
Museveni.
Museveni juzi amekuwa hapa Kenya akaeleksha Babu Owino.
Hey. Babu.
Museveni hapa si Uganda. Hiyo ndio kitu ujue, kitu ya kwanza.
Hey.
Hapa sio Uganda, hapa ni Kenya. Tuko na democracy na tuko na katiba. Museveni umezeeka mpaka damu haitembei kwa mwili, umekatalia kwa uongozi.
Hey, bwana. Hata kama hujazaliwa. Hey.
Museveni, Babu Owino sio rika yako.
Hey. Ni kijana mdogo.
Babu Owino masomo yake na yako ni kama usiku na mchana.
Haitoshani. Hey.
Museveni, bibi yako na watoto wako unaunganisha wote, ndio akili ya Babu Owino iwafikie. Museveni, uko na kansa ya akili, pesa yako ndio inafanya una survive. Museveni, kando na hayo umeenda umepiga Bobi Wine risasi ya mguu. Museveni, wewe ni kumpafu. Mr. Speaker, Museveni anajidanganya ati kwa sababu baba anaenda AU, akuja hapa Kenya aongee mbaya, anabembeleza kura. Ukitaka upigie baba, ukitaka uwache. Hiyo ni stupid yako. Hakuna mtu amekulazimisha upigie baba kura. Ukitaka umpigie, usipotaka uache. Hiyo ni benefit ya Raila Odinga, sio benefit ya wananchi. Kumbavu Museveni, kumbavu, kumbavu Museveni, stupid wewe. Heshimu Babu Owino wenye unaheshimu sehemu nyeti ya mama yako. Heshimu Babu Owino. Hapa sio Kenya, hapa ni Kenya, sio Uganda. Hapana kuleta hapa ujinga. Bloody stupid wewe. Unapiga kijana mdogo risasi. Wewe Museveni wewe. I'm coming for you. Nonsense. Idiot, stupid. Takataka wewe. Come and catch me. Useless wewe.